Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tutazungumzia kuwasaidia wajane au wanawake waliofelewa na waume zao. Moja katika thawabu ambazo kwa mwanadamu huzituma ni pale anapomsaidia mwanamke mjane, kwani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kueleza thawabu za yule mwenye kumsaidia mjane asema ni kama mwenye kusimama kufanya ibada usiku na mwenye kufunga mchana mzima, bimaana thawabu zao huwa ni sawa. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwapenda wale wenye kuwasaidia wajane. Wakati mmoja baada ya kuulia waume za wale ambao ni Ash'ariyina wakati walipokuwa wakiishi Madina, akisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal ash'ariyina idha matu idha armalu fil ghazwi au qalla ta'amu iyalihim bil Madina jama'u ma kana indahum fi thawbin wahidin thumma iqtasamu fi ina'in wahidin bisawiya ana minhum wa hum minni, kwamba wale Ash'ariyina, kabila Ash'ariyina, wanapoulia waume zao na panapokuwa kichache chakula cha watoto wao Madina, wakawa wanakusanya vyakula katika nguo moja mahali pamoja, kisha wakigawanya, wakiwagawanyia au wakigawanyiana pamoja. Bwana Mtume Muhammad kauli ya mwisho akasema, mimi ni miongoni mwa wale Ash'ariyina ambao waliofelewa na ume zao na wao wako pamoja na mimi. Mtume kuonyesha vile kuwapenda wale wajane ambao kwamba ni wa kabila la Ash'ariyina. Kwa hivyo Mtume wetu aliwapenda hawa wajane na sisi tuwapendeni kwa kuwasaidia. Mtume wetu aliwasaidia wajane wa Ash'ariyina na sisi tuwasaidie, kwa sababu mwenye kuwasaidia wajane atakuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad siku ya Kiyama, bali katika dunia ana thawabu sawa na yule mwenye kuswali usiku na kufunga mchana mzima. Hima tuwasaidieni wajane. Asadallahu waqatakum ila liqa wa shukran jazila, wassalamu alaikum wal afwa minkum.